Yes, greetings once again, my lovely viewers from where you are listening or watching this here show, Stories za Rootsy, right here at Amaica TV, Yaman. And all the time we tell you that we come from Amaica family where we inspire voices and transform the lives of the same voices by storytelling and other activities. You get it? So you normally get me here at this time. Unanipataga hapa this time giving you some of stories zetu za hapa na pale. You get it? Mukwambia inaweza kuwa ni something na relate na kitu ya before, venye ilianza, mbona inafanyika, hii kitu inafanyika leo, itazidi kufanyika. Those are the things we normally tackle. And remember, tukwange hapa ku criticize anyone, tutakwanga tu hapa tu kusema kenye imekuwa kwa ground. Zingine zimefichwa, zingine zimekuwa sugar coated. Sasa huwa tunatoa tu hiyo sugar coat ya juu na tunakuwekea keki vile ilikuwa imebekiwa. Kwange ati tuko na hiyo time ya criticize mtu yote ama kumwongelea vibaya anyway. Leo ni imekuwa holiday. Holiday. Lakini mbona inaitwanga holiday na ni same to day? Wangekuwa naita resting day ama something to do that. Lakini sasa day yenyewe hii Labor Day, Labor Day najua mtu kama mimi nilikuwa na mkangware najiuliza, we, si leo ni siku ya wafanyakazi? Juu Labor Day ni siku ya wafanyakazi duniani. Siku ya wafanyakazi duniani. So wafanyakazi wengi hujuaga ni siku yao ya kwenda mahali kuweka bouquet. Wengine wanajuanga ni siku yao kibuffet fulani, siku yao ya kukunywa kakitu, kuwasha kakitu. Wengine wanajua leo tunapata na reggae. Wengine kwanza imekuja Friday, eh? Yani after tu hapa hata mimi shu naingia gizani, naingia fore. Sasa wengi kwa akili yao inakuanga ni hisi hivyo. Haikuwa ni day tu ilianza kusema haya leo ni siku ya wafanyakazi, tunaideclare public holiday. Hapana. Ilitoka wapi? Nakumbuka haitwangi Labor Day, inaitwa International Labour Day. Sasa kumaanisha si nini ya Kenya peke yake, si kama Madaraka, Jamhuri, unaweza iri hata inashinda Christmas juu hii ni international. Sawa, hata inalemea Idi juu Idi itakuwa ni Muslim. Christmas itakuwa ni festival ya Christians tu. Ukikuja kitu kama Diwali itakuwa tu ni ya Wahindi. Lakini sasa when you talk of Labor Day ni international, international. Na sasa hii story ndo tukue na Labor Day kanaanza vipi? So lazima tufanye chuku chuku rewind the story from the top, Rootsman. Sasa mimi nataka ni rewind the history. Uzuri wa history na kwanga fiti unaweza i-rewind ukaiplay juu history never forgets its course. Sasa tuko Chicago mjini America. Hiyo ni 18s, si 19, 18s, early 18s. Tuko Chicago, Ameru. Hiyo time ni time ya industrialization ndio ina grow, yani countries kibao zina go the way of industrialization. Ma industries zina come up, industry ya viatu ya nini zina come up. Hiyo ni 18s. So pale kwa hizo maviwanda vikianza kugrow, workers walikuwa ni mablacks, 99% walikuwa ni mablacks. So ama blacks walikuwa wanapiga shughuli for 16 hours a day. Kulingana na msomi, siku yake iko na 24 hours, ndio? A full day. Na hiyo 24 hours imegawanyika into two, day and night. Sasa huwa tuna work let's say 12 hours day, 12 hours night. So kwa 12 hours saizi Tunapiga shughuli 8 to 5. 8 to 5. Lakini back then ase walikuwa wanaipiga mpaka saa 3 usiku mzee. Aya, mpaka masaa 4 ndio uende nyumbani. Na hiyo era hakuna vitu kama inaitwa nini, air freshener, vitu za kupunguza joto, unaona hizo ma AC. Hiyo time nakwambia kiwanda kama ni ya chuma inachoma chuma hadi bosi pali yako ana sweat, na bosi pengine atako unaweza pata kama some meters away from where chuma inachomwa, you get. Sa hiyo life harshness standards zilikuwa kwa viwanda hiyo time, bado hours ya kuwork ikakuwa juu, na uwezi complain. The moment una complain you are fired, unaona, and you need the cash when usicheze mtu wangu. So ilifika time kwa market fulani hasa hapo Juma workers walikuwa na complain sana, ni aje mazi, hizi hours tuna work ni kibao, we need 8 hours. So workers walikuwa na dai 8 hours. Hizi workers nakwambia from 8 to 4, 8 to 5. Hizi ni workers walipigania down in Chicago. Nakwambia walikuwa wamezusha zusha hivyo mpaka sasa kukakuwa na ka meeting wapi? Kwa ka market fulani hapo Chicago. Jina hiyo meeting ya market inakuanga ni ka tongue twister. Nikianza kusema hapa nitashema alafu mnichekele. So kukakuwa na ka meeting hapo hivyo kwa hiyo market. Ghafla bin vu ambaye haijawahi julikana nani alifanyia kitu hadi wa leo, kuna bomu ilirushiwa makarao. Unaniget? Sio bomu kurushiwa karao, makarao wali open fire. Sema pa pa pa, yani unaokotwa ya kichwa, mguu, tumbo zinaingia. Wewe mwenyewe uelewa maandamano vile kukua. Na alafu hiyo maandamano sasa si live, yani si rubber bullet ya ile yenye Kenya upiga mtu mmoja ta ta, si ile ndiye Kenya imeua watu wanne, ilikuwa ni mass killing. Makarao walishuta wase vigori ngori. Na tena after hapo wase wenye waliponea, maleaders wenye walikuwa wanaongelelea hii samo ni ya kuti maworkers. So unajua kuna wale ma leaders wamekuwa wakiongeleaga. Kwa hiyo by the time hata this time kuna wale maleader kama watu wanasema COTU inatesa wafanyakazi, oh, COTU inafanya nini, COTU must go, Atwoli must go. So watu kama hao pia walishikwa. Yeyote aliyeonekana kuwa kwa mchango hata kama ni kidogo, walishikwa. Na baadhi ya watu, yani not baadhi, watu wote walioshikwa hakuna aliyekuja back home alive. Whether hata kama alikuwa on a petty mistake, just a petty mchango, yani alichangia something petty. Ni kama vile unaweza sema hey, hiyo ni ukweli, hey, wafanyakazi walipwe fiti, si poa kika hivi, ama just give them what they want. Umechangia kitu kama hiyo, you are being pap pap. Wase walihangiwa, wase walichomwa mpaka ikacause international alarm. Yani ile death wase waliundergo, na ilikuwa May 1st. Hiyo kisaga kihappen ilikuwa inaitwa May 1st. Unapata wase walipigwa marisasi, si eti walikuwa mahali wameka bashi, wameka kagota hapo, wakasema tune May Day, Labor Day, juu leo tumetulia. Wase walipigwa na hiyo torture ili end for kitu kama 2 years mpaka it was massacre. Kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 4 ilikuwa ni total massacre.
Ni kitu imekuwa ikirun for years up hivi 2 years huku nyuma, wasee wakilament, lakini sasa ilifika mahali we cannot take the pressure anymore. The cup is full now, it has to overflow. Na vitu zikalipuka na kulipuka na kuwapea story ya kwamba kulikuwa na rioting pale kwa market down in Chicago, USA. Nyoni tarehe 1 Mei. Na kwa hiyo mkutano kuna mtu alikuwa na bomb kwa hiyo mkutano, nadhani ni homemade bomb, na akamrushia nani? Karao mazee, sema ilikuwa ni mwecheche bulanda. So wale makarao kuretaliate, wali open fire na waliangusha wasee wengi. Unapasuliwa kichwa, pigwa ya mguu, pigwa ya haga, tumbo, yani risasi inakupata na nakupata umepigwa ya mguu, anasana kumaliza na ya kichwa. Ilikuwa ni massacre. Na baada nikakwambia wase wote ambao walikuwa involved with or without knowing walikuwa arrested, wakamadwa. Hii story tunakupigia ni 18s. Hiyo time hata Wakenya wajaanza kuface colonization, wana face the coming of missionaries. Unanipata? Ni Kenya bado hata mjajua ati kutawahi kuwa na kuandikwa kazi, hatukuwa tunajua hiyo story bado. We were in our virginities area, in our virginity freedom area where our freedom was still virgin. Hatukuwa tunaelewa hata kama kuna vitu kama hizo. Lakini kumbuka Meroni wase sahii wako na kama 44 ama 40 something president, na sisi ndio tunataka the sixth. Hatuwezi kuwa same level now. Hata kihistoria ya industrialization inatokea saa huko. Una get my industries zikigrow zina grow ya sana Meru, joko ndo ma slaves walidampiwa kibao. May 1st, May 1st inaonyesha hasira yenye wafanyakazi wamekuwa wakiundergo for some years, wakiwa kwa sugar cane plantation. Unapiga wewe unapalilia miwa, sawa, na hiyo kupalilia miwa umepatiwa ka half sweater. Hiyo ni miwa unapalilia, umepewa ka half sweater, alafu mtu amechukua a face mask ya metal akakupiga hivi kwa uso na kaloka hapa nyuma, seti ndo usikimbie, ndo usiweze kukula mua hata moja, usitafune mua hata moja. Na kwa hiyo yani we na unapalilia miwa na hiyo joto, na vile miwa ikifika tunajua ukatakata msee, alafu unataka kuipiga kutoka asubuhi mpaka saa 12, no resting, no lunch. Na mkiletewa lunch mnaekewa huko kama mabusu, lunch yako imekewa unajua vile mabusu hufanya wakienda out kulima wanapangishwanga line. Sona vile si upanda mahindi na lines, wanapangishwanga line, kila mtu anashika line yake, sawa. Then plate yako mururu yako iko mwisho ya hiyo line, mururu iko mwisho ya hiyo line. Wakishawapanga, then kinara wenyu anapuliza nini? Kipenga ya kuanza. Haufai kusimama ati umerest, vile uliinama hadi mwisho, na ndio utapata kale kamururu kako hapo hivyo. Hivyo ndio ilikuwa wasee wanafanyishwa job kabla hii Labor Day kukam, hii May Day. Hivyo ndio vile maworkers mlikuwa mnadu job. Ingekuwa watisa kama watu wanafanya kazi kwa tu restaurant kwa chipo, utapigwa hiyo iron mask ndio usikule chipo. Unajua wanakuanga kila saa mna nyamnyamu na umauma, ushachukua kamchele umeenda nyuma jikoni unakula kula, mnaharibu nini za boss. Hii freedom uko nayo, wase walimadwa. Umepatiwa kuuza miwa pale kwa njia, unachonga yako moja ya 20 ukijua utarecover tu hapo kwa hiyo do. Hiyo freedom uko nayo ni wase walimadwa.
Eh? Ati wewe ni karao na uko tu na simu ati umekaa. Unajua kwanza mapolisi wa Kenya nyi hunishtua sana. Na mimi sijui kama mkubwa wa polisi wanakuanga rada na hizi vitu. A policeman in a combat na kona nini gun na ameshika smartphone yake kwa mkono mzee. Hata kama unalinda bank, hata kama unalinda, niambie, na uko TikTok mzee, mpaka unacheki karao amejisawa ameshika hivi gun. Hi, hi, niambie. Na hii system tuko nayo ya mayouth wenye wana hijack mpaka OCPD, wanaibia OCS, na wewe una afford ati juu tuko na freedom ya maworkers, wewe pia ume afford kukaa tu kando ati TikTok, hey, Facebook, afuande deno. Hii freedom mko nayo, wase walimadwa, na hata si Kenya, Chicago. Chicago. So after hiyo rioting pale hivyo, wase wakamadwa, wase wakashikwa, wase wakanyongwa, the whole world ikasema hapana, that's injustice, you are doing bad, you are doing bad, nini nini nini. Sa kila nchi ambazo zilikuwa ziko developed, usihesabu Kenya, usihesabu South Africa, don't mention African countries. Juu time tulikuwa tuko chini under pressure ya wakoloni wengine, juu some countries kama Angola already walikuwa ndani ya ukoloni hiyo time. Angola already, Botswana, hao ni juu Botswana na Angola zilikuwa ni one territory. Hata the current Botswana hapo hivyo ndio ilikuwa ni kama ofisi ya the Angola, unapata. So kuna countries ambazo already zilikuwa zina undergo hiyo oppression, na likes of Kenya sisi tulikuwa na undergo missionary. Sasa ndio tulikuwa tunadanganywa, hakuna venye wangetuambia kenye ina happen huko majuu. Ndio tulikuwa naambiwa Yesu, tulikuwa naambiwa tufuate boat, ndio tunaambiwa tuende tutafute nini. So by that time we were still naive of what is happening outside the world. Hiyo time watu walikuwa na madwa sana majuu. So after world kudinivu akasema pana, hiyo day ikuwe remembered as Labour's Day, wapate haki yao. Juu gava pia ili have kufall kupatia now the system ili have kupatia nini wase hiyo 8 hours wanataka. Amero unaambiwanga time is money. Mi sikuji kukaa hapo kwa ofisi yako ati unanilipa per hour. So kama mi naweza kaa hapa Amaica kutoka asubuhi mpaka jioni, nafaa nikuwe nalipwa per hour. Na wewe ile shughuli unapigishwa ni kama punda mbili zinavuta mkokoteni. Sasa wewe ni punda mbili unavuta mkokoteni na yuko one man, utalipwa per hour venye unataka, lakini zile masharti hakunanga ati unasimama unaenda wapi, ati unaenda kuvuta fegi aje? Utavuta fegi after umetoka works. Yaani watu wako on time, hata mwenye amekupatia job anakumonitor. Juu wale mabosi pia sasa wali have ku come in na method zenye pia hao sasa hii 8 hours ikuwe accountable, iingishe ka kitu, unaelewa? So wanakuanga nyuma yao maworkers ngori sana, ndio unaona mpaka kuna HR, ndio kampuni iandike HR. Wanajua kwa hizo 8 hours umepewa, wengine wenyu mnaenda kuwork for only 1 hour, the rest 7 hours mnakuanga nikakoti unapatanga tu nyuma hapa kwa kiti ya kuonesha Rootsman was there or Rootsman is there, lakini wewe umekula vector. So unapata tuko na ma CCTV ya kuonesha saa zile umetoka works, na most workers ambao zina hiyo, most workers ambao wako na hiyo mentality wanakwanga maworkers wa gava, au ndio ataweka jacket na ishie aliyeka jacket asubuhi. Yani ukiingianga kwa ofisi unadhani mkubwa yuko, kumbe mkubwa ashafika Kapenguria na nyinyi mko hapa mahoho. So hii freedom yenye mko nayo mpaka mnaweza toka kwa maofisi na kuacha tu ka jacket, kuna wasee walimadwa na international world ikakam kudeclare May Day, iwa inaitwa May Day, the May Day as international holiday.
Ndio na Kenya leo wasee watagather mali na wasikie watu kama kina Atwoli wakibonga, ambao pia Atwoli is a big scam to the laborers. Atwoli is a big scam. Let me not go too much, naogopa kuhaibonitiwa juu bado mi ni myoung na hata hizi story hatujafikisha episode ya so sasa niachane na story za COTU, lakini you all know that kwa maworkers COTU is a scam. Hata yenyewe pale imeplesiwa pale Gikomba, unaona COTU is a scam. Hata huyo manager, huyo mbigi tu yeye pia mwenyewe ni scam. He is more of politics than social working issues. COTU master Atwoli ye hujigamba sana, akona ofisi big, sijui ni Geneva ama wapi. Atwoli hujigamba sana, lakini condition ya workers iko vipi? Kama umeandikwa job kwa mwezi, lakini unalipwa tarehe 5 ama tarehe 3, ikifika tarehe 10 tena una do. Hebu fikiria hivyo, kazi yake ni gani? Alafu hiyo kuja akisema venye wafanyakazi wanampenda ambako amembuyia gari. Hakuna mfanyakazi hiyo mbuyia gari, ni do za wafanyakazi ameichukua then anajibuyia gari. The man anaishi royal. Hiyo sema anaishi poa hata kuliko ma MP. Kuna interview aliulizwa, "Do you consider to be an MP or a senator?" Akasema, "I don't want, sitaki ushansi ama I have office juu wapi wapi." Yani alijigamba venye ako na maofisi mali wapi wapi, lakini sasa wafanyakazi wenye anasimamia, wafanyakazi wenye yeye anasimamia wanaishi kwa peanuts tu, au yani hawanaga la kusema. Blunder, blunder sana. So after making May Day first Labor Day to be a day to remember how USA, US of America waliua wafanyakazi wengi, the world decided tutakumbuka watu hii design kwa kuhonour struggle zenye wali struggle nayo na ku make sure that tumepata hii freedom. Pia sisi tunaweza ingia job saa 2, unatoka saa 10. Ingekuwa hadi saa hii mngekuwa mnafanya kazi in a harsh, harsh environment. Wacha venye Wahindi wamewakalia, mnasema hey, Mwindi sona uzuri Mwindi anakuandika kutoka saa ngapi? Yani mko kwa time, ni vile ashajua time iko limited, na huyu jamaa nikimwachia tu nafasi, huyu msee anaenda kubaki tu akichekacheka huko na maworkers. Utapata maworkers wamekaa hivi kwa stairs yani utapata mjengo haiendelei. That's why unaona huyo boss sasa inabidi a stand up for that time. Hiyo 8 hours ikuwe countable, hiyo 8 hours ikuwe countable ya kwamba huyu msee amepiga shughuli iko sawa. Hata akikupatia do ana nice, wewe utakuwa umechoka kama punda, lakini sasa ni 8 hours scheme, utahave tu umework for those 8 hours venye mlikuwa mmesikizana na bosi. Lakini sasa la ajabu ni kwamba the origin of the place where the massacre happened, they don't celebrate a Labor Day ya hii May. That's USA and Canada. They don't celebrate or remember this day on this year Labor Day. You ask why? They celebrate it in September. How many months? 3 months after that. USA upiga celebration yake September. So nilikuwa na kushow mbona Amero hawa celebrate Labor Day fun na Canada? Mbona? Sababu hao ndio walichangia kwa kuua hao wafanyakazi. Hiyo ni one. Na tena hizo harsh environments Ilikuwa inatokea tu huko huko kwao. So huwa wanaona aibu wakiikumbuka the same day walidu. Wanajua generation inakam ikiwa hate forever. Yani ni kitu wanajua ya kwamba kila generation itakuwa ikifika May Labor Day wanasema we, yani wazee wetu walidedi design na impact ama hii energy ya hiyo day, energy ya hiyo day kwanza kwa citizen wa America, marebels itakuwa high, so they have to control it. Ni kitu inakontroliwa. Unajua we are living in a spiritual and physical world same time. We are living in a spiritual and a physical world. So if somebody can't manipulate you physically, he can do it spiritually. Kucheza tu na IQ. So wale wa Mero wamejua kwamba tukiacha ama turuhusu hawa wasee kwa wanakumbuka hii day on the same day iko inafika hiyo time, spirit zao itakuanga juu. For example, maandamano ya 2025 ikifika hiyo time, nilicheki tu this year, ni last year kulikuwa na ngori, na ngori ilikuwa ya 2024. So pia na kupromise ya kwamba tena this year kutakuwa na ngori ikifika hiyo time. Ni kama Sabasaba. Uonangi Raila vile alikuwa anatutishia na Sabasaba? Ah, ni ukweli Raila alikuwa anatutishaga sana na Sabasaba. Kwanza Sabasaba tutakuwa Kamkunji. Yani the moment tunasikia tu Sabasaba, walidhani Sabasaba imefika. You know Sabasaba Kenya. Na kila time hata niko sure Sifuna atatumia Sabasaba ya hii year. Ngojeni, sababu spirit ya Wakenya inakuanga high. When you mention Sabasaba politically, ita raise tension hata kwa opponent. Kwanza kama you are using Sabasaba like to say I'm going to, yani I'm showing the country that you are in a wrong state, in a wrong place, with a wrong leadership, this man. So when you use the Sabasaba season, we're gonna shtua Orezo of the day. Watch carefully. Na naomba nikumbuke Sabasaba this year, nipige hiyo narration ya the real Sabasaba, what happened. So Amero pia alikuwa rada ya kwamba tukiachilia hii ikuwe Labor Day first, wase wengi watakuwa nachukia gava. Yani juu kama leo niko sure American citizen wengi hawezi post kuhusu Labor Day leo, yani totally 90% hawezi ongea kuhusu Labor Day. Watu ongelea Labor Day yao September, sababu spirit yao ilivukishwa hadi September. Sasa wengi wa hiyo September najua ni wa kupiga sherehe. Sasa ni kama sisi wenye tujajua hiyo struggle ya Labor Day. Sisi struggle tunajua ni kitu kama Jamhuri, Madaraka, hizo zinakuanga mazee Kimathi, mazee Kimathi, mazee General sijui nani, Matejagwa. Yani tunawakumbuka sababu spirit yetu iko high. We gain independence on this day, tulipata madaraka on this day, we became republic on this day. Sasa tunakuanga na high spirit Jamhuri. Ndio tunata ukitajwa Jamhuri unaonanga tu ni bash. Jamhuri. Mazee tulipata freedom. Na ni get. Labor Day kwetu si upiganga tu sherehe na kudemand tuongezewe percentage, serikali ongeza percentage. Lakini sasa kabla tupewe hata hiyo percent tu tuko nayo mpaka sasa hivi tunaweza ongezwa 6%, 10% kwa mishahara zetu. Wase walikapitia sana. 17 huko hivyo 18 watu walikapitia sana. So America na Canada, they don't remember this day aswa kwa nini yao kabisa, sababu huwa ita raise ile anger issue moso kwa the citizen na ku point nini serikali vidole kwa macho, nyinyi unajua mnatutesa sana, mmetutesa kutoka hizo miaka na bado mnatutesa. So wali shift Ni mind game ikatupwa September. So nguvu zenyu hizi zikifika leo Labor Day, hiyo nguvu ya hao workers walimadwa zina shift, zinakuja kwa wase kama sisi sasa. Haziko pale US, zinakuja kwa msee pale Uganda mwenye anafightia maworkers, yo anajua Kenya ina happen ama Kenya ili happen. Lakini sasa mu America leo watu ukiangalia post zao kwa social media ni only the rebels, only the rebels watakam na ku commemorate of that day. Lakini the comfortable ones, they don't remember anything. The comfortable ones are these people who are employed, they get their money, they don't have problem with the government. The comfort ones, they even don't have money, but they don't care about their stories where they are. The comfortable ones, they don't know anything about the history. They ask you, why should I? Why? I'm just here for a short time. Let me enjoy. Ni kama tu ukiuliza mtu, do you know what happened in slavery? Why should I know? I'm not in slavery area. I'm in a new era, man. So even you can't explain to him. Even when you're trying to explain to him, the people will come and tell you, you are too racist. That is xenophobia. Yani nani msee yeye ndiye anasuffer, yeye ndiye anawak, analipwa ndio do, lakini haoni hata hiyo do analipwa. Hana freedom. Hawa ni wale watu wana work from Monday to Sato kurest Sunday. Na wewe piga picha, we na do zako Sunday utaenda wapi? Kila mtu pia ameenda kurest on Sunday. Bank hazifunguliwi Sunday. So your resting day inakuwa wasa juu huwezi enda shopping. Shopping Monday ndio ma malls na work fiti wapi? Juu kuna mall ukiingia unapata ile duka inauzanga tu earrings, sasa wafungue Sunday juu mwenye ameandikwa hapo amepatiwa nini ya Sunday. Unakuja Amaica unapata Fortune angiangi job Sunday na yeye ndiye anapiga picha. Na hiyo siku ndio unataka passport moto. Unataka tu uende Amaica, MJ akupige nini photo, unakuja unaambia come kesho mazee. Huyu msee mwenye anashughulika na hizi photo leo ako off. Na mwezi na kumuita kutoka home lazima mumpee hiyo day ambayo itakuwa ngumu, hata na wewe na passport mbili tu unataka. Na ulitarajia kwamba off yako Sunday ndio utaenda kudunini kutake your passport. Sasa hao ndio the comfortable ones. Wewe do yako ni kibao, lakini ile time unapatiwa kukuwa free, watoto wako wako shule. Yaani ile siku unapata leave sasa, watoto wako wako shule. Yaani hata una time nyumbani umeboeka tu, unacheki pale mind iko. So kuna yule hayuko comfortable mwenye anajua kwamba hata nikiwa na hizi do Sunday huwa anashindwa kubuy chochote, huwa anashindwa kwenda pali naweza enda ni kwa pali children's wamekaa juu inakuanga na family events. Lakini kutoka Monday mpaka Friday ndio maduka ziko open, ndio bank zinafanya kazi. So that is the only day unaweza pata access kwa vitu mingi, but uko job, hauko job. Your day ni Sunday, na nakwambia Sunday ukikam ase wamefunga. Ndio nacheki saa Meru inafika, imefika mali people wana work with hours. Unaona kama saa Fortune anasema leo niko na podcast ngapi? 7. Ya saa ngapi? Ya saa ngapi? Sasa yeye anakuja ku work na hours. Podcast moja ni saa 1, ingine itakuwa saa 2, ingine inaweza kuwa saa 11. So MJ hata kama shoot podcast yake ya kwanza na ya pili, alafu adisappear naenda pige shughuli zingine zake. Unapata mpaka ile podcast yenye amesainiwa ya saa 10 ndio MJ ataingia na on time. Juu boss ako macho na wewe. Siti MJ atatulia kutoka hapo hadi jioni. Juu wana work with hours, wanakuambianga in US time is money. So if I spend 1 hour hapo hivyo, nafaa nilipwe hiyo 1 hour, na kama unanitaka for the second hour, third hour, fourth hour, you have to pay for those hours. But if only utanilipa for the 1 hour, let me go and look for vitu zingine za kumalizia the day. Hata pengine sasa niende nifungue juice yangu mahali. Yaani kisha pige pod hivi, Mi naenda na kunywa kajuisi kangu, nikiundaundia wasema viatu, nikishona, nikijua kwamba saa 8 nafaa nirudi ni shoot kitu ingine. Yani hiyo iko kwa program. Tena saa 8 ndaingia, nitafanya the same thing. So those who are comfortable, they are just comfortable. Yeye bora ameandikwa kazi, kazi yake ni inaingia saa 12. Kazi yake ni kucheck saa zile lori zimeingia. Yeye hata acheck zikitoka, kuna kucheck zikitoka, saa atahandova kwa ule mwenye ana check zikiingia. Lakini sasa sheria hiyo kampuni inasema huyu anaingia kazi saa 2 asubuhi. Sasa saa 2 hadi jioni, huyu msee ako tu kwa ofisi, TikTok, ana kitu ingine big, anangoja lori za miwa ziingie jioni ndio achukue ile nini aliambiwa K24 imeingia, ndio hiyo K24 imeingia nini na hapa niliona KBU imetoka na ijarudi. Sasa yeye akishamaliza hivyo aende nyumbani, ame make sure lori zote zimeingia, lori moja ndio kuingia, aende nyumbani. Kumbuka amekaa hapo kutoka saa ngapi? Saa 2 asubuhi. Yeah, man. So hizo ndo zinaitwa zile comfortability wase wako ndani, sababu anapewa ngiri 50, sababu analipwa hata kiso, amekewa mafuta kwa gari. Umekewa mafuta kwa gari, lakini sasa utaenda wapi Sunday? Yote ukienda Kisumu bado unaambiwa, oh, nini imefungwa, labda uende kwa club ndio zinafanya works vizuri Sunday na Sato. So ile day umepiga shughuli from Monday to Sato, shughuli umepiga fiti, hata salo iliingia seme Friday, salary imeingia, lakini sasa pale ulikuwa uende shopping itafungua Monday. Haya, na ule mwenye sasa sema off yake ni Monday, kama mimi off yangu waga Tuesday, pia ni ngori juu mabesti zangu wote wameenda job. Na sasa kama sina do ya kwenda hizo place, nasema ma mall manini, tena nitabaki tu nimeboeka home juu siwezi enda kuona Fortune. Fortune ako wera. Napata ndio tuna advocate pia tukuje Kenya, tulipwe na hours, tulipwe kulingana na ile masaa pia sisi tunakaa hapo kwa kazi, tulipwe na hizo mahours. Sijasema tulipwe pesa ngapi, lakini kwa kila hour umejua mimi nikiingia kwa kampuni mu make so mbili 2 hours. So yani sa ndadu works nikitaka nikitarget hiyo nini, ama hata ndasema bala kuwa natumia hapa nalipwa so per hour, na kuna mali pengine wananipatia tu only 2 hours nifanye kazi na watakuwa wananilipa 300 per hour, ama hata 1 hour huko nifanye kazi na watanipatia 3 so. So ndapiga hii ya so na nipige ile ya 3 so. Already kwa siku nimebank in 4 so. Unlike ningekuwa tu kwa hii kampuni yangu yenye nalipwa so the whole day, ama 5 so the whole day. Sasa lazima tujue tuna work kivipi hapo. Gava inafaa inaingilia juu kuna watu wanafanyishwa kazi za umabusu huku nje, kazi za umabusu. Yani mkoloni alienda, lakini kuna ile ukoloni mambo leo. Hasa nimetaja sana Wahindi, hasa number one ni Wahindi. Ni ngumu sana upate Mwindi mwenye ni mkind. Like my mother alikuwa anawakia Mwindi fulani, but the Mwindi hakuwa huyo, alikuwa ni mse anaelewa sana, alikuwa ni mse understanding. Lakini sasa kuna baadhi ya Wahindi venye huwa wanafanya sana wasee kwa site. Kwanza hii group ya mjengo kubeba mamsumari, hebu enda kwa ile kampuni inaunda msumari uone vile wasee wanakaa. Unarudishwa gunia msumari kwa mgongo uende uweke kwa uload kwa gari. Hebu wewe beba gunia msumari usikie. Alafu at the end of the day hiyo unalipwa kama kibarua so sita. Unalipwa kama kibarua so sita bro. Na umeipiga kutoka saa 2. Kwanza kuna lori imekuja inataka msumari kanta mzima. Sasa mna load kanta na mnapanga. Ukiangalia zile costume wamedunga, si working costumes, si nguo za kazi, they are not hardware. Juu kazi kama hii inahitaji hardware costume. Kioverall kizuri, safety boot ngori, gloves ngori, ka helmet ngori. Unaona?
Alafu na kitu ya kuzuia hata msumari sikudunge. Juu I tried, nilikuwa tulikuwa tumeenda kupick nails ka factory ka nails kako hapa City Stadium Nairobi, hapo kwa roundabout opposite, nimesahau jina. Sasa nilikuwa naona vile wase wanabebwa wakiload, nikaambia moja, mi nataka ni unload moja juu hazikuwa gunia tibigi, nikagunia tu kamzuri unaweza weka kwa mgongo. So I was like, mi nataka unload moja. Msa akasema sawa. Unaekewa ka kitamba ingine kwa mgongo ati itazuia wewe kudungwa, alafu unageuka tu, yani wanageukaga tu automatically ile nini na land kwa mabega pap, anachukua vile tu ilianguka kwa mgongo hivi kwanza ni yeye ile kunidunga dunga tu, hata sikuifikisha kwa hiyo gari, hata sikufikisha pale ilikuwa hivi juu ina already umekewa kagad kakitamba fulani ati itazuia kudunga dunga. Haikudungi ile ati ya kutoa damu, inakufinya, so una feel pain. Unajua msumari kuna zingine zile kakitu kametokelezea kando, so umeweka hivi kwa mgongo unasikia na kupress. Unaona? Alafu unataka uibebe trips kadhaa hadi jioni, alafu unapigwa do ya kibarua ya sawa na mtu mwenye tu amekuwa kilima, na sawa tu na mtu mwenye amekuja kuchukua mzigo akipeleka kwa bosi, mnapewa same, hata pengine wewe unalipwa duni. Gava inaficheki vitu kama hizo. Kwanza hizi ma industry sana sana, jua kali industry hasa should be working with time. Kama sisi media si work na time. Nacheki kama mimi niko na show sahi, niko na show jioni. Sasa tuna working times, unajua mimi napigia Amaica hours fulani kwa wiki. You know your time. Hata kwa kandarasi zetu tumeandikiwa time. Lakini sasa kwa Wahindi itafika saa 12 upate sasa ndio wamekoroga simiti zote na unaambiwa simiti ikilala itamea. Sasa mnafaa mumalize hiyo koroga. Juu ni koroga imeshakorogeka. Unaambiwa hii koroga tu kama ikikaa samawa sinamea na mwezi acha hapo hadi kesho. Siku hizi wanafanya kazi na mataa usiku ndio umalize upewe do yako ya day na hakuna cha overtime. Gava inafingilia hapo. Alafu pia sasa sisi wafanya kazi, first usiende kwa kazi ambayo unajua you are forcing yourself. Ati nimeona Amaica Media wametangaza wanataka mpigaji picha. Na juu mimi najuanga kupiga picha, wacha niende tuko. You don't love the works. Nyinyi ndio wenye mtakuja hapa mtu advice ku strike. Ati sasa wana hakuna breakfast hapa, acheni hizo. Nini, nyinyi kwani nyinyi mmekwanga hapa aje? Then mtu forced to strike. At the end of the day mimi lose job yangu. So first, penda hiyo kazi. Usiende kuifanya sababu ya nini? Shida. Like the Luhyas wanapenda watchman, wanapenda kulinda zile boma za wasee. Enda Machakos, enda Coast, Tala, those places away. Enda mali kama Kiambu, enda Kikuyu huko hivyo, kumejaa Waluhya. Waluhya hawa wanalinda boma za Wasapere, boma za Wakisii, boma za mostly hawa Wakisii ndio wamebuy huko lands. So utapata hawa Waluhya wana prefer sana hizi job za kukua mawochi, hawaonangi noma. Na Mkisii, Msapere, nani mwingine, hizo tribes zinajua kama kuna mtu atakulindia boma fiti ni Mluhya. Na kusho ukienda huko Bananas, Banu, huko Nairobi sasa, Kikuyu, nimemention Kiambu, umekupeleka Tala, those places wanunuzi wamenunua, na wakinunua hivyo hawawezi weka mwenyeji ati Mkamba amlindie boma juu Mkamba atakuanuza vitu. Wa wanarudi wanafetch waingo. They normally call them waingo. So the waingos are always comfortable kuchungia msee boma. Yep. So kama ni waka, respect, heshimu kwanza, penda kazi yako yenye unafanya, dunga fiti ukienda works, jipresent mapema, unaona. Na saa zile works haiendi poa, ambia bosi, bosi hizi vitu haziendi poa, wacha akufute ama akuchukie, juu huwa unamwambia ukweli kuliko uanze kusengenya bosi.
Sawa. Kama kuna mde mwingine nilikuwa namuona juzi kwa screen, bosi wake huyu dem ni mboch, ni maid. Bosi wake anamwambia kwamba auntie, anamwita na jina heshima, "Auntie, kwa nyumba yangu tafadhali usivae ragged." Ragged ni hizi nguo zimeraruka kwa mapaja. Yule maid ana go viral kwa Facebook na TikTok akiko ana point bosi wake anamwambia ati, "Unaniambia nani nisivae ragged? Ati kama bwanako ni kifagio ya county council atafagia." Hiyo unaambia nini bosi wako na wewe mwenyewe unafanya umaid? Hiyo kwanza ni kazi ufai kuona bonga, ni kama mtu amekusaidia, uko ndani ya nyumba ya msee, ufai kuwa unaongea ufala. Wacha tupatane kesho same place same time, juu nishaanza kujam na nikijam ndapiga hii kamera teke. Big up Fortune, big up Chris director, manager wetu Nelly, na big up wasa wanatupimpia hiyo ofisi. Anaitwanga nani huyo msee? Raj. Raj ndiye anafanya hizi mapimp na muona pale kwa mlango already anataka kutransform studio yetu mazee. Amaica Media, we there to the world. I'm one Rootsman.